Mbona sisi tumefika hapa kwa sababu yako, sio kwa sababu yangu. Wako watu ambao niliwahi kuzungumza maneno mazuri kuliko ninayozungumza kwako, bado hawakuendelea. Hii ni kwa sababu imeandikwa, mtu hawezi kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba yangu.
Amen.
Mtu hawezi kumwendea Bwana isipokuwa amejaliwa. Hakuna maneno mazuri yanayoweza kumbadilisha mtu akamwendea Bwana isipokuwa Bwana mwenyewe amemjalia mtu huyu, Bwana mwenyewe amemvuta mtu huyu. Haleluya! Yaani hakuna hekima binafsi inayoweza kukufanya wewe ukaendelea mbele. Hakuna mauzuri wa maneno. Kwanza mara kadhaa nimezungumza hapa kanisani, cha kukubadilisha wewe sio mpangilio mzuri wa maneno ya mhubiri, bali ni uwezo wa Mungu nyuma ya maneno ya mhubiri unaweza kukutoa mahali ulipo. Narudia usemi huu, cha kukubadilisha wewe sio mpangilio mzuri wa maneno ya mhubiri, bali ni uwezo wa Mungu ulio nyuma ya maneno ya mhubiri unaweza kukubadilisha.
Haleluya. Ndio.
Pengine shasema nataka kuifanya Biblia iwe na nguvu kwako, uweze kujua mchungaji unayoongea ni mwenyewe tu na unyenyekevu wako na kujishusha kwako. Hapana, kuna waliotutangulia walijishusha hivyo pia. Fungua Korinto kidogo hapa. Ngependa Bwana nipe neema niguse kidogo. Maisha ni zawadi, lakini na vitu vingi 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 ambavyo nitaka Bwana akushirikishe leo hapa. Na Paulo ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Nani alimpa?
Bwana.
Nani alimpa?
Bwana.
Mliamini kwao, si ndio? Lakini nani alimpa kumwamini kumwamini Mungu? Nani aliwapa kumwamini Mungu?
Bwana.
Bwana alifanyaje? Alimpa. Naendelea. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni nani?
Mungu.
Mwenye kukuza ni nani?
Ni Mungu.
Mimi nilifanyaje?
Nilipanda.
Apolo akafanyaje? Narudia, mimi nilifanyaje?
Nilipanda.
Apolo akafanyaje?
Nikatia maji.
Mwenye kukuza nani?
Mungu. Mungu.
Unaelewa? Yaani kimojawapo huenda ndicho ninachokifanya. Huenda napanda, huenda natia maji. Lakini anayeweza kukufanya ukawa mtu mzima sio mimi tena.
Ndio.
Sio mimi tena. Ndio maana nimekwambia mimi kazi yangu ni kuchimba mkondo wa maji, kuchimba mfereji, ili kwa namna yoyote Mungu aliyekuumba akufikie.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ndio.
Na haitakuja kutokea ndio maana sinaga hata kauli hii ya kwamba bila mimi ninyi hamwezi. Hapana, bila Bwana sisi hatuwezi. Na ndio maana tunayaweza mambo yote kwake yeye atutiaye nguvu.
Mm.
Ni kweli ninaweza nikawa na mchango na msaada mkubwa sana kwako, mkubwa sana. Ninaweza nikawa na mchango mkubwa sana wewe kuendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo niseme hivi kwamba mimi najua mifumo mingi ya kimungu, sio ninyi, sio ninyi. Tangu dunia kuumbwa wanadamu hawakupenda ule mfumo wa Mungu kuwarudisha kwenye asili yake, hawakupenda.
Ndio. Mm.
Na ndio maana soma kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, hauoni wacha Mungu wengi, hauoni watu wenye logo ya Kristo duniani wengi, huoni. Walichokikataa sio Mungu. Tangu dunia inaumbwa walichokikataa sio Mungu, walichokataa ni mfumo wa kuwafanya wawe kama Mungu.
Amen.
Ule mfumo, Mungu anapokuleta kwenye ile sura yake, kuna vitu anaviondoa kwenye mazoea yako.
Ah.
Anapoviondoa lazima viweko vitu vinavyoumia na kuondoka mahali vilipopangwa na kupangwa pengine. Katika hali yoyote, waliovumilia hayo maeneo walikuwa wachache.
Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana sasa wahubiri kadha wa kadha walipoona wanakimbiwa sasa kwa fahari na heshima yao ilikuwa watu, waliamua kubadilisha mwelekeo, watafute njia na vitu ambavyo watu watavitaka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nilichokiona Mimi nikasema kwa wingi wetu au kwa uchache wetu tutadili na mfumo unaoweza kutuleta kwenye sura tunayoitamani.
Mm.
Kwa wingi wetu au kwa uchache wetu. Na hii hata sijali kwamba leo mnaweza mkawa wengi, kesho mko wachache. Hapana, nimeambia kwenye nafsi yangu nimesema Mungu, vyovyote iwavyo, hakuna la kukuzuia kuokoa,
Mm.
wala hakuna la kukuzuia kuutikisa ulimwengu. Hiyo ndio kitu ninachojua kwamba Mungu anapotaka kufunua uwezo wake hangoji wingi wa watu. Anangoja utayari wa watu.
Amen.
Anangoja utayari wa watu. Na ndio maana kwenye maelezo yangu sisemi, nimeshasema hata kwenye makaratasi niliyoandika jana na wengine mmepewa mshika msoma. Kwenye maelezo yangu nimesema hivi, usiwe na haraka ya kuhudumu, kutumika au uwe na haraka ya kubadilika.
Mm.
Yaani wewe jua ulichofuata hapa namba moja, umefuata kubadilika.
Mm.
Umefuata kubadilika, haujafuata kuhudumu. Wala Mungu hana haja na wahudumu kwa kizazi hiki, hata kama ameandika mavuno ni wengi, watendakazi wachache, lakini ana haja kwanza na wacha Mungu kwanza. Yaani upungufu uliopo duniani sasa ni wacha Mungu. Wahubiri, wachungaji, maaskofu, mitume wengi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana kwa mcha Mungu mmoja, kwa mcha Mungu mmoja anafanya mambo ya watu milioni 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haja yake sio wingi wao, haja yake ni utayari wao.
Yeah.
Wa nini? Wa mabadiliko. Ya nini? Ya fikra, mwenendo.